Kwa hali ya hewa pamoja na mvua kidogo, lakini si mvua ya kutufanya tushindwe kufanya lolote. Na kushukuru pia hata kwa mvua hii kidogo imetengeneza mazingira ya baridi kidogo baada ya joto kali la muda mrefu. Asante kwa kutuamsha, lakini zaidi ya asante kwa kutupa hatua ya kuja hapa kusanyika kwa pamoja ili kukushukuru, kwani ni wajibu wetu na ni lazima yetu kusema asante Bwana, kwa sababu nawe uache hata mara moja kutukirimia mengi. Tunakualika uwe nasi katika siku yetu ya leo, katika yote ya shukrani tunayoyafanya, kwa neno lako la asubuhi hii, kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu, na hata kwa majitoleo yetu kwa ajili ya wahitaji. Yote haya tunapotoa, Bwana Yesu, tutolee wewe, ili sisi tuendelee kutakatifuzwa. Namuomba Maria mama na mwombezi wetu atusindikize siku ya leo katika yote, akituombea kwako Kristo katika lolote lile litakalotindika popote, kama pale Kana walipotindikiwa divai. Mama alikuja na Bwana ukajaza mara nyingi pale palipotindika. Tunaomba yote kwa Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Heri ya mwaka mpya. Waswahili wanasema kushukuru ni kuomba tena. Nasi tunawashukuru sana viongozi wetu tangu waanzilishi wa utaratibu huu wa kuwa na shukrani kama akina mama wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na mpaka leo uongozi wetu uliopo umeendeleza utamaduni huo mwema na mzuri, kama ambavyo soma kitabu cha Makabayo, ile simulizi la kuombea wafu, mwandishi anasema wazo la Yuda kiongozi yule cha Wayahudi lilikuwa jema na la kicho. Lilikuwa wazo zuri anapowashawishi ndugu zake wachange na waende Yerusalemu kwa kuhani ili watoe sadaka ya kutakatifuza au ya kuwasafisha wale wafu. Mwandishi anasema wazo hilo lilikuwa jema na la kicho, yani la thamani sana. Kumbe wazo nasi kwetu la kukaa kila mwaka tunapoanza mwaka mwanzoni kabisa kumshukuru Mungu. Na tumezoea kuanza mapema kidogo, lakini mwaka huu pamoja na ratiba zingine za kijimbo, Mwenyezi Mungu amechagua leo tarehe 22 iwe ndio tarehe yetu ya shukrani. Kumbe kimsingi hatujachelewa, kwani kwa Mungu hakuna kuchelewa, na wakati wa Mungu ni sasa, ni leo. Kumbe kina mama, sione kwamba mmechelewa. Mwenyezi amepanga tarehe 22 Januari iwe ni siku yake yeye kutega masikio yake ili aweze kupokea shukrani yenu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 hasa aya ile ya 18, Paulo anasema, au tuanze aya ya 16 alafu tuendelee mpaka ya 18. Oh, naomba niongeze tena, ingawa my insistence itakuwa kwenye aya ya 18 sura ya 5, lakini naomba niendelee mpaka aya ya 24. Aya ya 16 anasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Naomba kina mama msisitize hapo, kama unaandika andika hilo. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Msizimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe, muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kwani yeye ni mwaminifu ambaye awaita nanyi, naye atafanya. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Wapendwa wa mama, nimependa nichukue mstari huo pamoja, tutakuwa na mistari mingine ya Biblia, lakini iwe kiongozi au kiongozo katika mazungumzo yangu kwenu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Kibinadamu si rahisi sana kusema asante katika maumivu au katika dhiki. Ingawa tumezoea kusema namshukuru Mungu kwa yote. Naweza kukuta mama WAWATA amekomaa kidogo katika imani, amekomaa kidogo. Sasa neno hilo niliweka, amekomaa kidogo. Umepata janga, msiba, mume, mtoto, na mama pole sana. Namshukuru Mungu kwa yote. Namshukuru Mungu kwa yote. Look at me. Namshukuru Mungu kwa yote. Kimsingi amshukuru Mungu kwa yote. Sasa baada ya pale, labda baada ya maziko au baada ya janga hilo kwenda, ataanza kuhangaika sana, labda kutafuta mbaya nani, kuanza kusema sema vibaya wifi zake au shemeji zake au wakwe zake, na wakati mwingine hata hawajamfanya ubaya wowote, matatizo tu yametokea na wao labda katika taharuki, lakini mara moja taanza kulaumu kila mtu, ataanza kuangalia dosari zile ndogo ndogo zilizotokeza, labda kama ni wakati wa msiba. Lakini mwanzoni kabisa alishasema namshukuru Mungu kwa yote, lakini ni kwa yote, yote ile si yote ya mtindo gani. Sasa Paulo anasisitiza tushukuru kwa kila jambo. Wapendwa wa mama, tumemaliza mwaka tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba ya 2021. Naamini tulikuwa na mengi sana. Tulikuwa na mengi mema na mazuri yaliyotufurahisha, yaliyotuinua tukaonekana na tukajisikia kabisa tumeonekana, yaliyotufanya tukaonekana weupe hata kama ni weusi, yani tukang'aa. Lakini yapo pia yaliyotusononesha, yaliyo hata tuzalilisha, yaliyotuumiza. Tukianza mema na mazuri machache ya katika ujumla wake, mwaka jana sisi kwa mfano kama watu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tulipata maaskofu wawili kwa pamoja ambao ni wasaidizi wa askofu mkuu wa jimbo letu. Ni jambo jema sana na zuri, na ni jambo la furaha sana baada ya muda wa askofu mkuu kuwa peke yake kama ofisi. Ni wazi anapata msaada mara kadhaa Baba Mwadhama kama askofu katika huduma zile za kiaskofu. Lakini tunafahamu mara nyingi pia mwaka jana tumekuwa na mapadre wapelekwa kwa baba askofu mkuu kwa ajili ya sakramenti za vipaimara kwenye maparokia yetu, ambayo sehemu ya kwanza ni kazi ya askofu, lakini anaweza akamteua padre mpelekwa akafanya jukumu hilo lake askofu mkuu. Lakini bila shaka tumefurahi kuona kwamba askofu mkuu amepata wasaidizi wawili tena wenye nguvu, ambao hata kwa nafasi hizo za vipaimara maparokiani kwetu, ambao tunapenda mara nyingi kuna askofu anakuja, bila shaka Ni jambo la kumshukuru sana Mungu na kufurahi. Na tulifurahi kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na hata maadhimisho ya kuwasimika maaskofu ya maaskofu wanakuwa ordained as bishops, tulijitokeza wengi na tulifurahi sana. Ni jambo zuri na jema. Lakini kama taifa mwaka 2021 tulipokea janga kubwa kabisa, msiba mkubwa kabisa. Msiba wa rais wa nchi akiwa madarakani. Tulipokea msiba wa Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa. Miaka kadhaa iliyopita tulipokea msiba wa Rais mstaafu Mwalimu Nyerere. Lakini 2021 kwetu kama taifa, ambapo ni mataifa machache kabisa yaliyowahi kupokea msiba wa rais akiwa madarakani, ni jambo ambalo kama taifa lilitusononesha. Na hata siku mbili za mwanzo kabla hajaapishwa rais mpya Mama Samia, labda tunaweza kuwa na uoga wengine, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Lakini Mungu mwema, taifa letu daima ni taifa la amani na linafuata taratibu rasmi za kikatiba, kukawa na utulivu na rais akapatikana. Rais mama kwa mara ya kwanza pia, jambo sasa kwenye la kusikitika, lakini pia Mungu ana mipango yake, akapatikana mama wa WAWATA Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbe tukamshukuru Mungu pia. Sasa wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa yote. Na hayo ninayosema ni kama hata kwenye familia zetu yapo yaliyotuinua sana tukafurahi, iwe katika ngazi ya mmoja mmoja kwenye familia, mama, yapo waliokuinua mengi ukayafurahia na kuona kwamba umeinuka mbele ya jamii. Lakini yapo pia labda, na inawezekana kwa machache sana, yaliyokusononesha na kujisikia kwamba kama umezalilika, na hata ikakujifanya wakati mwingine ukajikataa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na kuendelea, unakuta simulizi la Yusufu mwana yule wa Yakobo. I will paraphrase, taeleza tu, tasoma wenyewe kwa wakati wenu, ambaye ndugu zake walimuuza. Kimsingi kwanza walitaka kumuua, mpango wao ulikuwa kumuua, sio kumchinja au kufanya nini. Ndugu yao wa damu yao, baba yao mmoja, hawakumtaka ndugu zake. Ni jambo ambalo kimsingi kibinadamu Yusufu lilimfedhehesha kuona ndugu zake wa kuzaliwa hawamtaki, na mpaka wanapanga kumuua, wanapanga kumtumbukiza kisimani azame apotee, kwa sababu tu baba anaonekana kama ana upendo wa pekee kwake. Na kama si baba, kama wengine amewakana au hawapendi au ameonyesha ukatili, hapana. Yusufu anauzwa. Yusufu anakuja kudondokea katika nyumba ya Farao, anakuwa houseboy, mfanyakazi wa ndani. Anakutana na majanga na mama Farao. Yusufu anakwenda gerezani. Majanga yanafuatana. Lakini kutoka gerezani Yusufu anakuja kuwa waziri mkuu wa taifa la Wamisri. Pigie Mungu makofi. Kumbe wapendwa wa mama, si majanga, majanga si daima kuyatafsiri katika negatives tu.
Mara kadhaa dhiki na shida zimekuwa ni ngazi za kupandia mafanikio. Yusufu bila kuuzwa na ndugu zake, bila kupitia katika nyumba ya Farao kama mtumishi wa ndani, kama mtumwa wa ndani, bila kwenda gerezani, asingekuja kuwa waziri, asingekuja kuwa mkubwa vile katika taifa la Misri. Na bila shaka, pamoja na kwamba alikufa, akwenda katika njia ile ambayo Musa aliwapitisha ndugu zake wanapokwenda nchi ya ahadi. Yeye alishakufa, akwenda kimwili. Lakini mimi naamini Yusufu alipokuwa anawaona huko alipo mbinguni wana wa Israeli wanavolaumu wanapokuwa jangwani, wanapokosa maji tu kidogo na kulaumu kulaumu kulaumu, wanapokosa chakula tu wanalaumu wanalaumu wanalaumu. Bila shaka Yusufu alikuwa katika masononeko makubwa sana, kwamba hivi mmeshindwa kuona makuu ambayo Mungu amewatendea, na hata yale mapigo 10 aliyowapiga wana wa Misri mbele yenu na mnaona, na kuwatoa katika mahangaiko na dhiki kubwa kabisa ya utumwa wa Farao. Leo mnaweza kweli mkamlaumu Mungu? Wamama, yale ya mwaka jana, dhiki na shida ulizopitia katika ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye vikoba, kwenye jumuiya ndogo ndogo mnazoishi za Kikristo, kwenye kazini kwenu, kwenye kazi za familia, waume zenu au watoto wenu, mahangaiko yote ni ngazi ambazo 2022 wewe unaenda kuinuka. Mmepitia ngazi tu ile, na leo tunakuja kwa pamoja na baba askofu atakuwepo na mkurugenzi wetu, mlezi wetu, na sisi tutawasindikiza kuja katika madhabahu ya Bwana kumwambia Mungu asante kwa yale ya 21 yote. Ndio maana Paulo anawaandikia Wathesalonike, mshukuruni Mungu kwa yote. Asante Mungu kwa yote yale ya mwaka jana, na mwaka huu tunakwenda kuanza upya kwa sababu tulibeba yote yale ya mwaka jana. Na tunalifanya hili, hatulifanyi kwa bahati mbaya. Tunaolifanya leo tunalifanya kama ambavyo tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 17. Injili ya Luka sura ya 17, lakini hasa mstari ule wa 15. Luka 17 hasa mstari wa 15. Ingawa ukianzia mstari wa 11 mpaka 19 ni simulizi la wakoma wale 10. Sasa mstari wa 15 neno la Mungu linasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Ndilo mnalifanya kina mama. Mmepona mwaka jana pamoja na dhiki mlizopitia, lakini wapendwa, mmepona. Wapo ambao hawakupona mwaka jana, ndio maana hawapo hapa. Mmepona. Mmepona mama zangu, na ndio mmekuja kumwambia Mungu asante. Kumbe leo na mwaka huu 2022 usiwe mwaka wa manunguniko na malalamiko yoyote kwa ya mwaka jana. Tumeazika, tumepona, tumevuka mwaka, tumepona. Ya mwaka jana tumemaliza, sisi tumepona. Wapo akina mama wenzenu mnawafahamu, mlikuwa nao WAWATA 2021 na miaka mingine iliyopita, wamelala usingizi wa milele. Mmewazika ninyi wenyewe. Wapo mliowazika mikoani, mmeenda nao, mmelia, mmeomboleza. Wapo akina mama ambao walitamani kuwepo hapa kama ninyi, lakini hawako. Wapo akina mama wenzenu WAWATA Ambao walikuwa mstari wa mbele kama wakoma. Kifupi mlikuwa wakoma. Kwa kuvuka mwaka, wapendwa wa mama, mmepona ukoma wenu. Tumshukuru Mungu pamoja. Wengi tumevuka mwaka, au sisi tumevuka mwaka na wengine wamevuka mwaka, lakini pia wapo ambao kwao kuvuka mwaka kama ni haki. Pamoja na kuvuka mwaka, lakini tumevuka na malalamiko na manunguniko na kelele kelele. Mwaka huu ni waombe wa mama, labda mfano wengi bado mnafanya kazi, na hata wapo akina mama ambao wengi wenu bado mnatafuta kazi. Hivi ukiitwa interview mfano, umefanya application, wengi mmefanya. Mwaka jana mwishoni, kama mnakumbuka, mliona kwenye mitandao Pasada tulituma kwenye mitandaoni kwamba tunatafuta watu wa kuja kufanya kazi na sisi kwenye mradi fulani mpya. Tulihitaji watu wachache tu, lakini zilikuja application zaidi ya 10,000. Na sisi wengine kwa sababu tunahusika husika pale, tulipata simu kutoka kila kona. Tunakwambia habari kwako za siku, naendeleaje baba? Nini tumepoteana muda mrefu nini? Nipo baba nini? Mimi fulani bwana nimeelekezwa kwako lakini unifahamu. Mbona sasa tumepoteana muda mrefu tena? Lakini ni kuniweka sawa. Baadaye unaambia utaratibu uliopo ni kwamba majina yote yatapitiwa, alafu kutakuwa kuna selection ya wachache kati ya wale wengi watapungua kidogo, wataitwa kwenye interview wachache, alafu kati ya hao wachache basi watachaguliwa baada ya interview watachaguliwa. Asante sana, nitashukuru na naomba baba nisaidie na mimi nasali ili niitwe kwenye interview. Anaitwa kwenye interview. Na kusaidia chochote. Kimsingi mimi sikumsaidia chochote yeyote. Nisiwadanganye, mimi sikumsaidia yeyote, haki itendeke. Wataalamu wapo wanaochagua watu, walichagua. Wameitwa kwenye interview. Mwanzoni kumbukeni mama alisema kwamba naomba nisaidie sana niitwe kwenye interview. Na akasali aitwe kwenye interview. Kaitwa kwenye interview. Hajaitwa kazini. Kwenye interview aliitwa lakini hajaitwa kazini. Yaani hajachaguliwa tena baada ya interview. Wangapi kati yenu waliowahi kuitwa kwenye interview wasipewe barua za kuitwa kazini wakashukuru walau wameitwa kwenye interview? Wangapi kati yenu wakaambia Mungu asante, nimeitwa kwenye interview, sikuchaguliwa lakini walau jina langu lilionekana kati ya majina 10,000, wakaitwa kwenye interview 100, mimi nikaingia. Asante Mungu, walau nimeonekana. Nani kati yenu? Zaidi kuna upendeleo kule. Walau ukuona kuna upendeleo katika 10,000 wale walioitwa wakachaguliwa wakaingia katika 100. Wamama, hata kwa lile dogo mshukuru Mungu kwa lile dogo tu ulilotendewa. Bwana Yesu, ukisoma Injili ya Yohane sura ya 6, simulizi lile la mikate mingi inayoongezwa na Bwana na samaki wengi, lakini vilikuwa vichache sana mwanzoni na watu walikuwa wengi sana. Hebu tusome kabisa ili mpate ninachotaka kukisema. Yohane sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Bwana Yesu anafundisha wengi. Baadaye inaonekana wamekuwa na njaa na wamechoka. Hawa jamani watakula wapi? Mitume, Bwana, hawa chakula cha kuwatosha wote hawa sisi tutakipata wapi hapa jangwani kwanza? Sana sana kuna mtoto hapa ana mikate michache na visamaki vichache. Labda waruhusu makutano waende wakajitafutie. Kwa maneno mengine, hivi vichache ni kwa ajili yetu, hawa wengine waruhusu wakatafute wenyewe.
Yesu anaomba leteni kwangu. Anafanya jambo gani kwanza? Anashukuru kwa vile vichache. Anachukua mikate ile michache na samaki wale wachache, anashukuru. Na katika kushukuru Bwana Mungu anatenda muujiza. Mikate, samaki wanakula, wanasaza, vikapu vinajaa 12, vimejaa, wameshiba, wameshiba sawa sawa. Kwa nini? Katika vile vichache Kristo Bwana alishukuru. Kumbe Mwenyezi Mungu anaongeza mara nyingi sana kwa yule anayeshukuru, kwa yule anayesema asante. Naamini wakina mama, katika dhiki ambazo tunazo, tunafahamu uchumi wetu, mahangaiko yetu, tumekuwa na mengi, tumepeleka watoto shule, wengine ndio wameenda kuanza. Mmoja aliniambia juzi, tulikuwa na maziko pale Magomeni, akasema, Father, ada ninamlipia mtoto wangu nursery school miaka 2 haifiki ada ambayo nilosoma mimi tangu chekechea mpaka anamaliza la 7. Haifiki. Tena anasema mpaka anamaliza form 4. Yaani mtoto analipiwa ada kubwa mno. Na huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa. Kumbe mmejitoa sana kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa. Tumemaliza Christmas na mwaka mpya, maparokiani tumekuwa na bahasha za shukrani, bahasha za nini, zaka kamili ya mwaka kujitoa. Na leo bado mmekuja kujitoa. Hata kama umetoa kidogo kiasi gani kwa viongozi wa WAWATA, hata akina mama hawa wakitoa kidogo kiasi gani leo na mvua hii, sisi tumshukuru Mungu, mwakani Mungu atajaza mara nyingi zaidi. Tusinungunike, tusiwe kama mitume, bwana hivi havitoshi. Kwa Mungu havijawahi kushindwa kutosha, vinatosha na ni vingi. Na Kristo akaonyesha kwamba unaposhukuru vinajazwa mara nyingi katika vile vichache. Hapana kulalamika lalamika, hapana kulalamika lalamika. Unajazwa mara nyingi unapomwambia Mungu asante. Lakini nawaombea pia wamama wapendwa, naamini yapo yaliyoshindikana mwaka jana. Mmehangaika sana wengi katika mengi ambayo mlitamani. Wapo waliohangaika na kutamani ndoa na umri unataraddad na wanajitamani kujiwekaweka vizuri kila mara bado onekane mwali, lakini umri unataraddad. Wapo waliohangaika kazi, kama nimetangulia kusema, tulisimamishwa na wakati mwingine hata kwa uonevu, labda umeweka wanasheria wanabidi kuwalipa na hujaitwa. Wapo ambao umehangaika kwa ajili ya watoto kwenye familia, kupata mtoto ambao ni matunda ya ndoa, na una ndoa, na si kitu cha utani kupata mtoto. Si kila mara kusema kwamba upate mtoto usipate mtoto. Hata kwenye tunapofungisha ndoa, maswali yale matatu ya mwanzo, moja wapo lile la mwisho, je, uko tayari kuwapokea na kuwalea watoto utakaopewa na Mungu kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Kumbe watoto ni kitu muhimu katika ndoa, hata kanisa tangu mnafunga ndoa tunatamani hicho, lakini labda Mwenyezi hajabariki na mpaka sasa unatamani na unahangaika. Naomba Injili ya Yohane sura ya 11. Injili ya Yohane sura ya 11 kuanzia hasa haya ya 17. Neno la Mungu linasema, basi Yesu alipofika na Betania, alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi walikuwa wamefika kwa Martha na Mariamu ili kuja kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Tuendelee katika mstari wa 38, maana ni parefu kidogo, tuende katika point. Mstari wa 38 anasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru kwa kuwa wanisikia. Baba nakushukuru kwa kuwa wanisikia, nawe walijua, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiyo uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, Bwana Yesu akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje aliyekuwa amefungwa, akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni, mwacheni aende zake. Wamama, mlionekana mnanuka 2021. Na hata ndugu zenu, wakati mwingine hata mume wako alikuwa kama unanuka. Una mtoto ni ndoa, una uthamani, you don't look beautiful as you were before. Ulionekana kama kichaa labda, ukawa mlalamishi lalamishi, umekufa na ukaonekana unanuka maiti. Maiti ananuka sawa sawa. Tukiwa wadogo mpaka leo sisahau, tukiwa wadogo Kinondoni tukozaliwa, mwenzetu mmoja tumeenda beach Oyster Bay, mwenzetu mmoja akafa maji, na utoto hatukusema, tumerudi kimya. Fulani kwa wapi? Kama hatujui hivi. Kumbe tumeogelea mawimbi akutoka utoto toto, tukakimbia nyumbani tumerudi. Mpaka leo sisahau hicho kitu. Kwa wale wanaoifahamu mahakama Kinondoni pale kwa kuna bwawa mbele pale kubwa. Sasa jirani na bwawa ndio kulikuwa kwao yule kijana, yule mtoto. Kwa dogo nakumbuka ni kwa labda sio darasa 3 au ngapi. Alipopatikana kama baada ya siku 3 4 pale Oyster Bay Beach, Coco Beach maeneo yale, kwanza kumchukua kwake ilibidi waweke shuka alafu kama wachote hivi, sababu ukigusa anaachia. Walipoleta maiti nyumbani, hata maiti iliyo karibu na uwanja wa shule ya msingi Kinondoni. Kwa nini ananuka hakukaliki? Na ibada zile kwa Waislamu zilifanyika haraka haraka. Haraka haraka na mara moja kwenda kuzikwa makaburi ya Kinondoni huko Lang'ata. Ananuka. Wazazi walilia sana aonekane, na tulikuwa wadogo, imagine. Lakini hakuna aliyeshauri, kwa sababu angeweza hata kuzimia kwa harufu kali ya mtu aliyekufa. Na you can imagine Martha anapomwambia Bwana Yesu kwamba hapana kuondoa jiwe, ananuka. Ni ndugu yake na ameomboleza sana, Bwana, kama ungalikuwa hapo ndugu yangu asingalikufa. Lakini najua kwamba lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atakupa. Tena akasema mwenyewe, lolote utakalomwomba Mungu, Mungu atakupa. Na Mungu kaja pale anamwambia Yesu kaja, ondoa jiwe. Ananuka. Ananuka. Wamama wapendwa, kwa hili mnalolifanya leo, na ni shukrani yenu ya mwaka huu tunaoanza kwa yale ya mwaka jana, mimi naamini Bwana anaenda kuondoa jiwe yeye mwenyewe.
Na badala ya kutoka mnanuka kama Martha alifikiri Lazaro anatoka ananuka, mwaka huu 2021 22 wa mama mnaenda kunukia. Mnakwenda kunukia. Lakini ile sala ya Yesu, Baba ninakushukuru, katika dhiki ile kubwa ya msiba wa rafiki, Baba ninakushukuru. Yote yale maumivu, mateso mwaka jana uliyofanya unuke, mwambie Mungu leo, Baba ninakushukuru, na utafufuka mwaka huu. Lakini tusisitiziane, usipige tu vigelegele, tusisitiziane hilo, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, ambalo wapendwa, hata sisi wanadamu katika hali ya binadamu wetu, hata mimi pamoja na padri wangu, na kama padri unapaswa kuwa na unyenyekevu, lakini katika upande wangu wa kibinadamu najisikia amani na furaha mtu anaponishukuru. Ni binadamu tu, aidhuru Mungu ambaye anatendea makubwa zaidi. Na naamini sote tuna tabia hiyo kwamba huyu hana shukrani. Na wakati mwingine hata tunawadhibu watu kwamba huyu siwezi tena kumsaidia, hana shukrani, ajali. Maana mtu asiyekuwa na shukrani ina maana mtu asiyejali, whether you do or not, yeah, he or she cannot mind anything. Ajali. Kumbe wapendwa mama, shukrani ni kujali kile ambacho umetendewa na Mungu, chema au kibaya ambacho Mungu amekiruhusu. Na naomba wamama wapendwa, mtafakari maumivu na mateso katika positive kama ya Ayubu daima, kwamba Mungu anaruhusu. Na ndio maana Paulo anaandika Tesalonike, mumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kumbe kwa kila jambo, si katika mema tu, lakini hata katika maumivu, kama ambavyo tumemwona Kristo Bwana anamshukuru Mungu kwa ile mikate na visamaki vichache. Anaanza kumshukuru Mungu na Mungu anajaza vingi zaidi, vinatindika, vinakuwa mpaka na ziada. Hapana kuwa watu wa kulalamika lalamika. Na mfano mzuri Mama Maria, ambaye ni mama mwombezi wenu na mlinzi na msimamizi wenu kama wamama. Wakati mwingine tunatamani mapema sana, tunatamani Mungu atende tena mara moja. Na Maria kama mama bila shaka alitamani mara moja Mungu atende pale Kana, Kristo atende mara moja. Anapogundua wana dhiki, wana shida, Maria mara moja anainuka na mfuata Kristo. Bwana hawana divai, Bwana hawana furaha, hawa wana woga na wasiwasi, wametindikiwa. Hiyo ni Injili ya Yohana sura ya 2. Wametindikiwa, hawana kitu, they are not happy, they are not comfortable. Fanya. Kristo anamwambia mama, mimi na tuna shida, saa yangu bado, saa yangu bado. Kwa mama, kama saa yako haikuwa mwaka jana, mwaka huu ndio ikawe saa yako, ndio ukawe wakati wako. Lakini ukimshukuru Mungu kwa yale ya mwaka jana. Na ndio maana Maria akubishana na Kristo wala hakwenda kwa mwingine kunungunika. Chochote atakachowaambia fanyeni, kwamba Kristo kwa wakati wake anafanya na anafanya vizuri kwa wakati wake Kristo. God's time is the best. Kwa wakati wake anafanya na anafanya zaidi ya vizuri, zaidi ambavyo ulitegemea. Na ndio maana wanaulizana, ilikuwa wapi hii tangu mwanzo? Mbona tulishakunywa divai, lakini ilikuwa wapi? Huzuni zilizokuwa mwaka jana, mwaka juzi, furaha inayokwenda kuwa mwaka 2022 kwa kina mama, kwenye familia, kwenye jumuiya, mtakapokuwa makazini, kwenye biashara, uso wa ukunjufu, watu mwaka wataulizana, ulikuwa wapi uso wa ukunjufu namna hii? Ulikuwa wapi furaha hii kwa mama huyu?
Ilikuwa wapi? Yalikuwa wapi upendo? Ulikuwa wapi upendo wa ndoa hii? Wanaenda kuulizana mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu mmekuwa wavumilivu. Na muombe Mungu awape fadhila hiyo ya uvumilivu, na awape fadhila ya kubariki, ili na ninyi mbarikiwe mama. Mbariki familia zenu, mbariki watoto, mbariki waume zenu, mbariki wakwe zenu, mbariki hata watesi wenu. Kama kuna mtu nafikiri ni mtesi wako, mbariki. Mbariki ili na wewe mwaka 2022 ukawe mwaka wa baraka. Hauwezi kuwa mwaka wa baraka kwa anayelaani. Bariki ili ubarikiwe. Mshukuru Mungu ili akubariki. Padre Coleman Ngula, padri wa jimbo la Same, alitufundisha liturujia pale seminarini Segerea. Yeye alikuwa anasema maneno haya. Liturujia ya kanisa Katoliki ina mambo mengi sana. Mavazi, vipindi vya mwaka, vitu gani, vitu gani, tusipige ngoma, tupige, fanye nini, tupige vige, tusipige, tucheze kidogo, tusicheze. Mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Padri alisema, lakini very short definition of liturgy. What's liturgy? Glorification of God and sanctification of man. Bas. Mungu atukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe. Kumbe shukrani ni kumtukuza Mungu unaposhukuru, ili wewe utakatifuzwe, ili wewe uwe sawa sawa. Tuangalie kama baba askofu ameshasogea sogea ili natamani pia tufanye maombi ya shukrani kidogo kwa muda wa kutosha, kama kwa dakika 10 15, na muda nao umeshataradadi. Ili wewe uinuke, lazima kwanza umuinue muinuaji. Ili wewe uweze, lazima umuinue muwezeshaji. Utambue nafasi ya muwezeshaji. Mungu ndiye muweza. Kama Mungu ndiye muweza, ukiona nafasi ya muweza anakuwezesha na wewe uweze. You cannot do by yourself, wapendwa wa mama. Mungu ndiye anayetuwezesha na yeye ndiye muweza. Kumbe daima tumshukuru muwezeshaji bila kuona manunguniko ya muda wote. Na hili ambalo leo mnalifanya wapendwa, naomba mtaenda kusoma Zaburi ya 100 aya ya 4, ambapo leo kwa pamoja mmeingia katika malango ya Bwana kwa shukurani ili kumshukuru Mungu. Zaburi ya 50 aya ya 14, mzaburi anasema, mtoleeni Mungu dhabihu za kushukuru. Kumbe mnalokwenda kutenda leo, mnalokwenda kutenda leo, mnalokwenda kufanya leo, tangu tuliloanza nalo adhimisho la misa, majitoleo yenu ndio dhabihu zenu za shukrani ambazo Kristo anasema, mzaburi anasema, mniite siku za mateso nami nitawaokoa, nani mtanitukuza. Kumbe katika dhiki zote Bwana anakwenda kutuokoa nasi tutamtukuza. Lakini Zaburi ya 50 aya ya 23, mzaburi anasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kumbe Mwenyezi Mungu anashukuriwa kwa dhabihu, majitoleo yenu wa mama. Na dhabihu zenu ni nini? Hata uwepo wenu hapa, nia yenu ya kuwepo, nauli yako uliyochanga kuja na wenzako, majitoleo uliyochanga kwa ajili ya wagonjwa wetu. Naomba tusimame kwa maombi.
Na kibaba ameshafika na ameshavaa. Usinipite Bwana, tumwite Yesu. Tuinamishe vichwa vyetu, na kama ukipenda unaweza ukafumba macho yako lakini ukafungua moyo wako. Bwana Yesu, asante kwa siku hii. Tunakushukuru sana kwa kusanyiko hili kubwa, kusanyiko hili takatifu ambalo tumefika na dhabihu zetu za shukrani, sababu unambariki yule anayekutukuza na kuinua kwa dhabihu za shukrani. Tunakushukuru kwa yote ambayo kwayo umetubariki mwaka jana wa 2021. Uwepo wetu tena leo ni baraka kubwa sana ambayo kwayo umetubariki. Wapo wengi ambao walitamani kuwepo na walipanga kuwepo na walikuwa na mipango mingi ya 2022 kwa ajili yao na familia zao. Leo hawapo, wamelala. Si kwamba walikukosea, si kwamba walikuwa waovu kuliko sisi, lakini Bwana umependa wao walale na sisi tuendelee kuwa na vinywa vyenye sauti ya kukushukuru na kukuhimidi wewe Bwana Mungu wetu. Asante Bwana kwa yote ambayo tumepitia mwaka 2021. Mema na mazuri yaliyotuinua, yaliyotupa heshima, yakatufanya tuonekane na tung'ae, yakatuinua mbele ya wenzetu, tukajisikia fahari mbele ya jamii inayotuzunguka. Bwana Yesu, tunasema asante. Tunakushukuru kwa nafasi ya familia zetu, wenzetu katika ndoa, watoto wetu, hata wajukuu na mafanikio yao mbalimbali. Asante Bwana hata kwa kutukinga na mengi. Tulitumia vyombo vya moto 2021, tumesafiri kwenda sehemu mbalimbali tukarudi. Bwana, wewe ndio uliotukinga na ajali. Tumesikia maajali tena makubwa katika vyombo vya habari, lakini hazikuwa za kwetu. Si kwamba tumekuwa na madereva mahiri au sisi wenyewe tumekuwa madereva mahiri, lakini tu kwa sababu wewe umetukinga na majanga na dhiki kubwa kiasi hicho. Tuliugua hapa na pale, na hata tulilazwa wakati fulani, na labda tuliwekewa mpaka gesi, lakini zilitolewa tukapata nafuu taratibu, tukapona, na hata leo tumepona. Ndio maana tuko mbele yako kusema asante. Tunakushukuru kwa yote Bwana. Tunakushukuru hata kwa yale ambayo kibinadamu yalitusononesha, yalitudhalilisha, tukajisikia wanyonge na hata labda tukajifungia ndani tusionekane, tukajikataa, tukajizika kwamba tumejiona tunanuka mbele ya jamii. Bwana, tunaamini uliyaruhusu na ukatupa mabega pia ya kubeba yote hayo. Asante Bwana Yesu kwamba tumevuka na tumevuka salama 2021. Tumekuja kukushukuru hata kwa hayo ambayo yalitusononesha. Tunakuomba basi 2022 ikawe mwaka wa baraka kwetu, ukawe mwaka wa mafanikio, ukawe mwaka wa kuinuka zaidi na zaidi, ukibariki familia zetu, ukirudisha mahusiano pale ambapo yalitetereka na hata kuvunjika, ukiinua watoto wetu katika masomo yao. Wapo waliokwenda shule za bweni kwa mara ya kwanza, wapo waliokwenda kwa mara zingine na zingine.
Lakini wamekwenda katika mashule ambayo wakati mwingine hata sisi wazazi hatujafika huko. Hatujui matrons wao, hatujui wapishi wao, walinzi wao, hatujui hata mazingira ya vyumba wanavyolala, nani wanalala naye chumbani. Lakini tunaamini wewe unaenda kuwa mpishi mkuu kwao, ukilinda chakula chao. Unaenda kuwa mlezi kwao, mlinzi kwao watoto wetu, mlinzi wa kiroho na kimwili. Unaenda kuwa mwalimu kwa nafasi ya walimu, ukiwafanya walimu wetu wawafundishe watoto wetu maadili mema na mazuri kama wanadamu, kama Watanzania na zaidi kama Wakristo. Nenda kabariki watoto wetu shuleni. Bariki vipato vyetu vya 2022. Ukiendelea kulibariki na jimbo letu, maaskofu wetu, mapadre wetu, watawa, walimu wa dini kwa watoto wetu na viongozi katika kanisa. Na zaidi bariki pia umoja wetu kama wakina mama wa Katoliki. Tukawe wakina mama wa Kristo wa Katoliki, tofauti na wamama katika makundi mengine yoyote, tukionyesha tumekomaa kifadhila na kiimani, tukiwa walezi na walimu hata wa familia zetu. Tukawe mama kwa baba, mama kwa watoto, tukawe mama katika parokia kwa mapadri wetu, tukawe mama tukiwaongoza na kuwaelekeza vizuri na kuwaombea viongozi wetu wa dini pamoja na kuziombea familia zetu. Bariki yote Bwana Yesu. Napeleka matoleo yetu kwa wahitaji wetu, yale tunayoyatoa leo Bwana, tumetoa mengi, tumenunua katika vipato vyetu, tumepunguza katika yale tulionayo, tunaamini unaenda kutujaza mara nyingi zaidi. Maria mama msaada, ambatana nasi katika majitoleo yetu ya leo, ambatana nasi katika shukrani yetu ya mwaka jana, na ambatana nasi katika maombi ya mwaka huu 2022, popote pale na lolote lile tunalokwenda kumuomba mwanao kwa muda wote wa mwaka huu 2022. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako wangu na umwite Yesu, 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 naomba nisikie unapozuru, unapozuru wengine Bwana usinipite. Yesu, naomba Tumpe Mungu makofi ya shukrani. Ninawashukuru sana, asanteni sana, na nitaenda kumwomba Baba Askofu niende, kuna misa ya ndoa pale kwetu saa 4, na baadaye tutaungana naye tena kwenye mazishi ya mzee wetu Isaac Kilato kule Mavurunza. Kumbe niwashukuru sana uongozi kwa kuniona kati ya wengi na mimi nikang'aa pamoja na usi wangu nikaonekana. Asanteni sana once again. Happy New Year to you all.